Kocha mkuu wa Simba Benchikha sasa ana amani ya moyo mara baada ya timu hiyo kukamilisha usajili wa kiungo mkabaji raia Senegal Babacar Sarr ambaye kwa sasa rasmi ni mali ya wekundu wa Msimbazi. Simba tayari wamemtambulisha kiungo huyo na kumpatia mkataba miaka miwili juzi Jumamosi, ukiwa ni usajili wa pili kufanywa na Simba baada ya kuanza kumtambulisha mshambuliaji kutoka Zanzibar Saleh Karabaka. Babacar mwenye urefu wa mita 1.83 alizaliwa Julai 24 mwaka 1997. Babacar aliwahi kucheza dhidi ya mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo katika mechi za michuano ya klabu bingwa nchi za Kiarabu iliyopigwa Julai 31 mwaka jana kati ya Al Nassr dhidi ya US Monastir. Katika mechi hiyo Al Nassr ilishinda mabao 4-1, mabao ya Talisca dakika 42, Ronaldo dakika 74, Alamri dakika 88 na Al Aliwa dakika 90, huku la US Monastir likifungwa na Alawajami aliyefunga dakika 66. Taarifa juu ya Benchikha kumfurahia kiungo huyo ambaye anasifika kwa uwezo mzuri wa kukaba, Kuchezesha timu na kutembea na mpira kwa usahihi, jambo ambalo lilikuwa likimuumiza kichwa kutokana na Fabrice Ngoma na Sadio Kanoute wote kuwa wachezaji wa aina nyingine tofauti na alionao Babacar. Na nukuu maneno yake, kocha alikuwa akihitaji kiungo mkabaji ambaye pia ana uwezo wa kufanya vitu vingine kama kutunza mpira na kutembea nao kwa usahihi mkubwa. Na baada ya kuletwa Babacar, kocha alifurahia kwa kuwa anamfahamu mchezaji huyo na ana uwezo wake mkubwa ulikuwa unamvutia, hivyo amefurahi kumpata. Kocha alikuwa akihitaji kiungo ambaye anaweza kukaba, kutembea na mpira pale ambapo wapinzani watakuwa wameubana uwanja, na kwa namna moja ama nyingine kiungo huyo anaweza hiyo kazi, hivyo amefurahi kuwa na kiungo mzuri kama huyo. Wapo viungo wengine Simba ni wazuri, lakini wengi wanafanana uchezaji wao tofauti na Babacar ambaye ndiye alikuwa akimtaka, kilisema chanzo hicho. Kwa upande wa meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally alisema, tumefurahi kumpata mchezaji mkubwa kweli kweli barani Afrika. Ni mchezaji mkubwa na tunafurahia kaja kucheza timu kubwa vile vile. Hivyo ninachowaambia na Simba kwa sasa kwa kiungo huyo wasiwe na wasiwasi tena na timu yao.